Haleluya, haleluya. Na kukaribisha mara nyingine tena. It has been long, but I bless you because the Lord has kept you alive for me and also he has kept me alive for you. Nataka nikuletee neno la Mungu kwa dakika moja tu ama dakika 2 ambazo ninajua kwamba Mungu wetu anaenda kututendea mambo mema na atatuongoza na atatushindania katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete neno la Bwana katika kitabu cha James, in the book of James 1 and verses 12. Ninataka niongee na mtu mwenye anapitia hali ngumu saa hii. Biblia inasema hivi, blessed is the man who endures temptations. Amebarikiwa yeye ambaye anavumilia majaribu, yeye ambaye anavumilia mateso. Ni vigumu sana kufurahia mateso, lakini maandiko nasema ya kwamba utakapoyavumilia yale mateso, utakapovumilia huo uchungu, hiyo hali ngumu ambayo unapitia. The Bible says blessed is the man who endures the temptation. This refers to the test of faith. Now the Bible says that temptations, for when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord has promised to them who love him. Kwa hivyo kuna tumaini ambalo tumewekewa pale mbele, na ninakuombea wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo, ukajitie nguvu na ujue ya kwamba kuna mpango Mungu ameweka mbele zako. Hiyo hali ambayo unapitia au ipitii kwa sababu umekuwa mkosaji. Hiyo hali ambayo unapitia au ipitii kwa sababu umekosea Mungu. Unapitia ni kwa sababu lazima ushinde hiyo vita ili baadaye ukapokee taji ambalo Mungu wa amani amekuwekea. Jitie nguvu mahali popote pale ulipo, vumilia machungu ambayo unapitia, vumilia hicho kilio, ni cha muda tu, na baadaye utafurahia na utatukuza jina la Mwenyezi Mungu. Jitie nguvu, ni katika kitabu cha James 1 mstari wake wa 12. Soma na Mungu amani atakuelekeza, atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na ubariki.